Ifahamu nchi isiyokuwepo duniani, lakini watu wake wanaendelea kuishi. Jina langu naitwa Volda bin Baijuka. Sauti kubwa inasikika kutoka kwenye mitaa ya jiji la Diyarbakir. Hata kama hujui neno hata moja la lugha ya Wakurdi, lakini moyo wako unaweza kuhisi uchungu unaotoka kwenye sauti hiyo. Jiji la Diyarbakir Uturuki linatajwa kuwa ni mji mkubwa wenye Wakurdi wengi nchini Uturuki. Ziara ya BBC katika jiji la Diyarbakir ilifanyika wakati wa majira ya joto. Ilikuwa ni joto sana. Eneo lote liligeuka rangi kuwa la njano kama miale kutoka kwenye jua kali hivi. Barabara za mji huo hasa za lami zilikuwa zinachoma vibaya sana. Mchana mji mzima ulionekana kama kutelekezwa, lakini nyakati za jioni utaanza kusikia sauti za watoto zikianza kurindima, wakirukaruka na kufanya mazingira kuonekana ya kawaida kabisa. Wanawake waliovalia mitandio kichwani wanatoka kwenye miji yao baada ya kumaliza shughuli za nyumbani na kwenda kununua bidhaa na kurejea baadaye wakiwa na shehena ya bidhaa kwenye vyombo vya usafiri. Sehemu hii inasifika sana kwa kuwa na ardhi nzuri hivi. Ni ardhi ambayo ina rutuba nzuri sana kwa uzalishaji. Makelele na sauti za maumivu zinazosikika zilikuwa ni nyingi sana kutoka kwenye mitaa ya Diyarbakir. Sauti inatoka kwenye majengo ya mji huo. Sauti ya miti, mbwa wakibebwa na sauti zingine zinasikika kwenye mitaa. Wakati mwingine unaweza kusikia sauti za honi ya magari. Hata katikati ya sauti nyingi, sauti hiyo ya maumivu inasikika, lakini kwa utofauti. Sauti hiyo inaonyesha kwa wakati mmoja mapenzi, matumaini, huzuni, lakini pia kukata tamaa. Kwenye jengo moja ambalo linaitwa Mala Dengbez au Dengbe, jengo lenye eneo zuri la kupumzikia kwa uani, limewekwa kwa nakshi nakshi licha ya kwamba ni jengo la zamani kidogo. Kuna eneo la wazi la maonyesho. Hapo ndipo sauti ile ya maumivu tuliyokuwa tunaizungumzia hapo awali inasikika. Kuna binti alikuwa anaelezea historia chungu ama ya maumivu ya Kurdistan, eneo ambalo zamani liliitwa Kurdistan. Leo limegawanyika katika nchi nne: Syria, Iraq, Uturuki na Iran. Wakurdi wengi hawana makwao baada ya mgawanyiko huu. Wengi wao sasa wakiishi Bemulk kutokana na lugha yao ya Kikurdi, mila, utamaduni, lakini pia historia. Wakurdi wameendelea kuweka hai nchi yao katika nyoyo zao. Miaka michache iliyopita, wanamgambo wa Kikurdi walianzisha mgogoro na serikali ya Uturuki. Sehemu kubwa ya Diyarbakir City iliharibiwa na mapigano ya pande hizo. Juhudi za kuujenga mji huo kuurejesha katika hali yake ya zamani unaendelea. Sehemu kubwa ya mji huu uko kwenye matengenezo sasa. Kwenye eneo hili la Mala Dengbez, watu wengi wamekusanyika kumsikiliza mtu ambaye anasimulia historia ya uchungu ya Wakurdi. Akiwa na mustachi mrefu hivi, amevalia shati ambalo limechanika chanika na ameshika tasbihi kwenye mkono wake wa kulia, akionekana kwenda kulia kushoto, yani hatulii kabisa. Anahangaika hangaika kuwapatia watu burudani safi ya simulizi. Mtu huyo huongea kwa saa kadhaa akibadilisha namna ya kuongea na kwa sauti tofauti tofauti. Kuna wakati ilikuwa ni sauti ya mazungumzo, Na kuna wakati sauti ya mashairi kwa ustadi mkubwa sana. Alionekana kama ni mchawi wa sauti. Wengi waliguswa na simulizi yake. Waliitikia kwa hisia, vichwa, mikono na wengine pia wakionekana kufuta machozi kutokana na kuingiwa na simulizi. Neno la Kikurdi la Dengbe maana yake ni mchawi wa sauti. Linaundwa na maneno mawili, deng kwa maana ya sauti na be maana yake ni sema. Ukweli ni kwamba wasanii wa Dengbe ni wasanii wa hadithi, kufanya historia wa Kurdi iendelee kuishi. Katika vijiji na miji ya Wakurdi, imekuwa ni utamaduni kwa watu kukusanyika pamoja na kusikiliza hadithi za kihistoria zinazowasilishwa na wasanii wa simulizi. Wengi kati ya wasimulizi wa hadithi hizi ni wanaume, lakini wapo waimbaji wachache wanawake ambao wanapeperusha bendera ya utamaduni wa Dengbe. Ingawa kwa sasa Dengbe inatambuliwa, lakini changamoto mpya ambayo ipo ni kwamba watu wameanza kukimbilia mjini kwenye miji ya mbali. Mmoja wao ni Baran Setin, mwenye umri wa miaka 32. Alizaliwa kijijini milimani kwenye mpaka na Armenia. Ni eneo zuri sana, lakini maisha yake ni magumu. Ameamua kukimbilia Istanbul. Miaka mingi iliyopita Wakurdi waliishi hapo. Mjomba wake Baran ni msanii wa Dengbe. Amejifunza kwa baba yake. Baran anasema sauti yake haifai kuwa mchawi wa sauti. Nikisikia Dengbe hata sielewi kabisa, alisema Baran. Hayo ni maisha na simulizi za historia ya maumivu ya Wakurdi. Ngumu kuelewa neno hata moja kwa wageni, hasa wakati wa Dengbe. Upo wasiwasi wa kupotea kwa historia hii ikitokea vijana kama Baran wataongezeka, lakini kuna matumaini pia kwamba kurithisha utamaduni kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine kutasaidia utamaduni huu wa Kikurdi kuendelea kuishi. Chanzo cha makala hii ni BBC na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Hadi wakati mwingine, asante.
حسن دگو عمو لو سبيا دلي مدلان عوينا برخي سري دلي مكل بكدر بمرق بمرز وبرينا خدي دزانا نقص خلامات نقص براي بتنينا مترق ورا مشاري سر كاماغا زوزاني سرگل خراجا محمد دوریش براني بسكو یا در نخ وره بالا خو بده ایرو محمد زاوی دجمر خاین برا.